Hello people, welcome to another episode. Episode ya leo ni very different from the other episodes. Kama vile mnaniona nimetoka kutoa mtoto nje. Episode ya leo nataka tuongelelee raising kids abroad. Nilikuwa nimetoka kutoa mtoto nje acheze cheze ndio asisumbue. So leo nataka tuongelelee challenges na vile maisha iko sisi kama wanaume ukijaribu kuraise watoto huku abroad, especially kwa new parents. So kama wewe unapanga kukuja abroad ama wewe already uko abroad, hebu niambie ni challenges gani zenye unaona mtu anaweza kuwa anapitia, yeah, ama kama unapanga kukuja majuu, hii ni episode yako ya kuwatch kama unapanga kukuwa na familia huku majuu ama already uko na watoto Kenya. So welcome. So kama vile mnaona kwa hiyo play park, utaona kuna wanaume mostly. Kama wewe umekaa huku utakuwa unajua huyo mwanaume leo yeye ndio amekuwa duty ya kubaki na mtoto. Mostly huku inabidigi wanaume wabaki na watoto ndio watoto ndio upate mama anaweza enda kazi. So utapata si kama Kenya mahali unapata mtoto ni kazi ya mfanyikazi ama mama, huku inabidi msaidiane juu mfanyikazi nayo ni bei ya juu sana. So vile mmeona huku hakuna hiyo mambo na wafanyikazi. So ndio maana nilikuwa nataka tuongelelee hii mambo ya kuraise watoto hizi abroad, either UK, US ama Australia. So najua sikuwa nimewambia jina yangu, mimi jina yangu naitwa Mulwa Mutuku na mimi naishi UK. Nimekuwa nikiishi huku for some time now na nimebarikiwa kukuwa na mtoto, ndio maana nilikuwa nataka niongelelee hii kitu. Nilikuja huku kama niko na ile mentality ya wanaume wa Kenya, si mentality lakini sasa ni vile mimi huko home niliacha mimi as in vile nilikuwa nikijua. Mimi sikuwa nishaishika mtoto. So nilikuja kushikia mtoto huku na nilikuwa najua maybe nikikuja huku nitapata mfanyikazi, nikapata huku hakuna. So wacha tuanze hii episode. So ile upande ya mimba hiyo hakunaga mambo mingi, itakuwa tu kama Kenya support system hiyo haitakuwa na shida juu si mimba tu ni mtu anajibebea. So mimi challenges zilianza kutokea wakati nilipeleka bibi akajifungue. Nikafanya kama vile wanaume wa Kenya, mimi nikafanya kama mwanaume Mkenya kabisa. Mimi nikafikisha bibi hospitali akapimwa, si mimi nikapiga hesabu sasa, si mimi ni medic, so najua ile wakati yenye anaweza jifungua. Wakati ilikaribia, mimi nikatoa ka emergency kenye ni lazima niende hiyo wakati nifanye, ndio sasa nikuja kama mtoto ashazaliwa. Nilifika kwa nyumba, ukapata jana yake nilikuwa nimefanya night shift, ni hao sasa, nikaona namba ya hospitali inanipigia. Nikaitwa hospitali nikaambiwa mwanamke akijifungua ni lazima mwanaume akuwe hapo akipeana emotional support. Mimi ilinishangaza hadi ika end up na mimi sasa kwenda theater, nime scrub na si kijob, sasa ni kuscrub kupeana emotional support, nikakuwa hapo kuanzia mwanzo hadi mwisho, of which niliona ikiwa different, na hii ilikuwa hospitali ya gava, so naweza imagine sasa kwa ile kama umepeleka bibi Kenyatta ama Mama Lucy, madaktari wanakuambia ni lazima uende na bibi yako theater, uende umsaidie akijifungua, upeane emotional support. So hiyo niliona ikiwa very different, so hiyo ni one positive thing. Kitu ingine ni after hiyo sasa ndio mahali challenges zenye huanza after mwanamke amejifungua. Sasa hiyo yenye mnaanza kwenda nyumbani ndio unakujaga unapata sasa, huku mimi sina mzazi, but serikali inakubalia watu kuleta wazazi. Unaweza leta mzazi wako for 6 months akusaidie kulea mtoto, but so ukapata wazazi wetu walikuwa in a situation yenye hawawezi kuja hiyo time, so ukapata ni sisi wawili na mimi nilikuwa job full time, pia bibi alikuwa anataka kurudi job full time.
So ukapata ni challenge. So hiyo ni kitu ingine yenye mtu anastahili akae akiwa prepared vile mtalea watoto, either mtaleta wazazi, kwa sababu mfanyikazi kuna the minimum wage. Ya minimum wage saizi ya UK ni £12.4. Ukitaka kujua hiyo ni pesa ngapi, uta multiply by leo shilingi ya Kenya ina trade na 170. So ndio utaona ni pesa mingi yenye kana kwamba ukiajiri mfanyikazi mtakuwa mnagawana pesa. Alafu kitu ingine pia sasa ile mama amemaliza kujifungua, ile ukidischargiwa hosi, ni lazima ukuwe na car seat. Wana assume kila mtu ako na gari, kama sivyo, kama hauna car seat ni lazima ukuwe na stroller. Wanachukulia kubeba mtoto na mkono ama vile tunamfunga Kenya sio safe. Sasa mnaenda mkifika nyumbani tena, kuna mtu huwa anakuja kuwaona, anawaonyesha kama anaangalia kama health visitor, anaangalia kama kitovu ya mtoto imepona, anaangalia mental health yenu vile iko. So unapata ni different na vile Kenya inafanywa. Alafu pia hatawauliza kama mnahitaji usaidizi yoyote ya kutoka kwa serikali, kwa sababu kuna watu wenye hukuwa wanasaidiwa na serikali, but sasa sisi wenye tumekuja na visa mostly hiyo huwa hatuchukui hiyo njia ya kusaidiwa, kwa sababu kuna mahali yenye itatuletea shida. Alafu pia anakupimia kilo hiyo wakati, na baada ya hiyo atakwambia mahali yenye utakuwa unapeleka mtoto wako akapimwe kilo, na ukipeleka mostly inakuwa ni library. Ni wewe mwenyewe utakuwa sasa kuanzia hapo unaenda kujipimia kilo. So utapata mtoto utapimiwa tu ile wakati yenye amezaliwa na siku yenye health visitor anakuja kuona mtoto wako after umefika nyumbani. After hapo sasa ni wewe utakuwa unapeleka mtoto library, unajipimia kilo. As in huku kila kitu ni wewe unajifanyia. Na ukienda huko pia unaenda una register mtoto, ukiregister mtoto utapewa vitabu ukuwe unaambiwa unasomea mtoto kabla alale. Lakini maybe pia iko different. Mimi ni kama ile yenye watu wazee walikuwa wanasema kwa Wakamba, mtoto aenda kwa shosho wake mbano. Mimi sijui, maybe ni kama hiyo. Sasa huku ni different. Sasa unasomea mtoto stories kabla alale. Yeah. So ile after hapo sasa, mimi shida yenye nilikumbana nayo, tuseme kama shida kubwa ni after bibi ameenda ameanza kufanya kazi. Mimi sikuwa nishaibaki na mtoto for more than minutes, na mimi Kenya sikuwa nishailea mtoto wa mtu, hata ile yenye nikiwa kwa gari mimi nilikuwaga sishiki watoto. Mtu akinipea watoto mimi niko ile mimi huwa sishiki watoto. So ilikuwa very challenging. So hiyo ni kitu ingine yenye mtu anastahili kuwa prepared juu sasa kama si hivyo itabidi wewe kama mwanaume ufanye kazi peke yako, of which naona inaweza kuwa very challenging. Inakuwa mzuri mkigawana hizi hours, kama ndio upate wewe unafanya some hours, kama wewe unaweza kuwa unafanya kama 40 ama 44 hours na mwingine anachukua anafanya kama 30 hours, unapata as in per week mnafanya more than 60 ama 70 hours, ndio mna increase income ya boma. So hapo ilikuwa challenge kubwa sana, na sasa mimi sijai baki na mtoto but nili manage. So after hapo, kitu yenye inafanyaga hii kitu ikuwe challenge kubwa ni ustahili kuacha mtoto unattended, as in mtoto astahili kubaki akiwa peke yake hadi mtoto afike miaka 12 huku UK. So mnaona bado niko na miaka ingine yenye iko hapa, bado challenges sijakumbana nazo. Hadi mtoto mwenye hako less than 10 years hawezi jipeleka shule, so itakuwa inabidi pia unapeleka, mtu mmoja anapeleka mtoto shule na anamwendea shule, anamrudisha nyumbani. Na ukichelewa kuchukua mtoto ama ukichelewa kupeleka mtoto, au walimu watapeleka, watanini, wataambia hao watu wa child services, wataanza kuinvestigate vile unatumia mtoto wako nyumbani, kwa sababu hiyo ni kitu yenye istahili. Na vitu kama games unapata ni lazima, kama mtoto wako ako na game ni lazima uende. So ndio maana unaona kama huyo mwanaume yeye anatembea na mtoto wake na umbwa, umbwa imetolewa pia iote jua. So huku ni lazima hizo vitu zinachukuliagwa za maana. Kama mtoto ako na ni siku ya sports day, ni lazima Wewe kama mzazi uattend, huwezi miss. Ukimiss hiyo ni kitu mbaya sana na itakuletea shida. Pia shule, kitu ile ingine yenye ni different yenye watu ukikuja huku itakushangaza pia ni mambo na discipline, hiyo mambo na smacking of kids. Hakuna smacking of kids. Smacking ni ile yenye kuchapa. Huko kwetu tunasema ni kudiscipline, lakini huku hapana. Huku mtoto akikosea unamuongelesha. So the other thing yenye nataka tu pia itakuwa different ni mambo na culture. Huku watoto wanavaa zile nguo zenye mtoto anavaa vile, unapata mtoto anavaa vile anataka. So ukitoka huku nje utapata as in watoto mostly wenye wako between 7 to miaka 18 kuvaa. Alafu unapata vile watoto wana relate na wazazi, si kama vile watoto as in huko kwetu vile watoto na wazazi wana relate. Unapata mostly huku watu wengi wanavuta sigara, watoto wanavuta sigara, wazazi wanavuta sigara. So unaweza ona mzazi akiwa na mtoto supermarket, anaenda ananunulia kila mtu vape, ama mtoto anapea babake vape avurute. So ni kitu yenye kwa hiyo environment, so unapata kitabia, na sasa unaambiwa mtoto mwenyewe usimchape. Pia we kama ni siku zako za kwanza kwanza ukikuja huku utapata itakushangaza. Alafu kitu ingine yenye pia ni tofauti kama mambo na report forms. Kenya unapataga mtoto akienda shule wakifunga anapewa report form, akuje nao nini, akuje nao nyumbani. Huku nayo ni wewe ndio uongee na mwalimu, uende na mtoto ukapewe report ya mtoto, vile mtoto amekuwa akifanya nini, akiperform shule. Na unaweza pata uko na watoto kadhaa na hiyo siku hauwezi chukua zote, so inabidi utenge time ya kuendea report form ya huyu, utenge time ya kuendea report form ya huyu mwingine. So that's another difference. Alafu sasa pia kitu ingine yenye pia maybe sasa an advantage ya kupata mtoto huku ni support system, but hiyo utakuja kuona kama wewe ushakuwa citizen. Utapata child care, kuna ile wakati yenye masaa yenye serikali inakulipia ya child care, kama huku inakulipia 15 years, mtoto akifika miaka 3, irrespective kama wewe ni mtu amezaliwa huku ama mtu mwenye wa kukuja. So hiyo ndio kitu ingine. Alafu pia unapata masomo ni bure, so hiyo ni an advantage. Alafu pia kitu ingine pia mambo na uni, bado pia utapata mtoto ata apply loan aende ajisomeshe yeye mwenyewe. So hiyo ni tofauti ingine. Alafu pia ukiwa na mtoto kuna zile benefits za zenye wazazi huwa wanapewa, so that's another difference. So msikuwe scared mkikuja huku kupata watoto, kila kitu itakuwa sawa, yeah. So kitu ingine yenye pia itakushangaza ukilelea watoto huku ni ile wakati yenye umeanza kuwean mtoto. So unapata as in, niko huku, tuko UK, kupata chakula za Kenya hazipatikani, zenye zinapatikana pia si zile zenye wewe unataka, alafu sasa unastahili kuanza kuwean mtoto kwa chakula. So unapata ni challenge, so inabidi uanze kupea mtoto chakula hizi za wazungu. Hizi chakula za wazungu ni zenye unanunua supermarket, kama iko processed, iko ready made, kwa sababu hizo chakula za Kenya hazipatikani. Na kitu funny, wewe unaona mtoto as in anazipenda, wewe ukionja bwana, inaonja vibaya. So hiyo ni kitu ingine. Alafu pia kitu ingine yenye ya kulelea watoto huko pia itakushangaza ni mambo na weather. So unapata kama weather ya huku ni baridi sana na weather ya Kenya ni joto sana. But sasa unapata ukiwa huku we unasikia baridi na unaona mtoto yeye ako sawa. Ile wakati yenye we unaenda Kenya unapata we unasikia baridi na mtoto ni huyu ana sweat kwa sababu yeye ashakuwa amezoea hii weather ya huku. So hizi vitu za kulelea watoto abroad ni mingi sana, but hizo kwa saa hii ndio naweza fikiria. Si kitu gumu sana, ni challenge, but si kitu yenye mtu hawezani nayo as long as ni kitu yenye mtu amejitolea afanye. So kama wewe uko huko uko na watoto na unakuja majuu, ni kitu yenye nitakwambia usiache watoto wako na usikuje huku uingiwe na ile pressure ya watu wa huku. Sitataja mostly watu wenye wanatoka, sitataka kutaja wapi, lakini wanapenda kupeleka as in unazaa watoto ukikimbizia mzazi ocha. Mimi siwezi encourage hiyo kitu, but sasa kama una njia ingine pia Unaweza fanya hivyo, but ni kitu yenye inawezekana pia. Ukikuja na mtoto huku kutoka Kenya, jua ni kitu yenye unaweza, bora ukuwe na mtu wa kukusaidia. Yeah. So thanks watu wangu, kama huja subscribe, please subscribe. Pia comment hapo chini uniambie we unaniwatch ukiwa wapi, na shukrani. Thank you everyone.